Fikiria tu. Wanasema bidhaa upande wa Kenya zina unafuu kwa 40% kulinganisha na Tanzania. Kwamba mfuko wa simenti wa kilo 50 Kenya wanaonunua kwa shilingi 9,000, wakija Tanzania wananunua kwa shilingi 22,000. Sukari Kenya ni shilingi 1,600 ya Tanzania, wakileta Tanzania ni shilingi 5,000, na ukikutwa nayo jela. Wakenya wanaishi maisha ya uhuru, hakuna anayeonewa, hakuna anayefukuzwa. Ukija Tanzania watu wanataabishwa usiku na mchana. Wakaniambia, mwenyekiti, ukiangalia malori yanayokwenda Kenya yamebeba bidhaa za mashambani, yamebeba nyanya za Tanzania, yamebeba vitunguu vya Tanzania, yamebeba mahindi ya Tanzania, yamebeba maharage ya Tanzania, yamebeba maparachichi, yamebeba kabechi, yamebeba mboga mboga, kila kitu wanapeleka Kenya. Ukiangalia malori yanayotoka Kenya kuja Tanzania yamebeba bidhaa za viwandani. Maana yake ni nini? Kwamba Tanzania tunauza mahindi kwa mfano shilingi 1,000 tunawauzia Wakenya. Tunapouza mahindi yetu 1,000 kwa Wakenya, Wakenya kwa sababu wana akili na wana serikali yenye mipango ya kuendesha uchumi wao, wanakuja wananunua mahindi ya Tanzania, wanayapeleka Kenya kwa shilingi 1,000 kwa kilo, wanakwenda kuyatengeneza, wanasaga, inakuwa unga wa mahindi ama unga wa lishe, wanaturudishia Watanzania. Mahindi kilo walionunua 1,000 yakienda Kenya, viwanda vya Kenya vya vijana wa Kenya vinafanya kazi, Wakenya wanapata kazi. Alafu wanarejesha mahindi na manga yakiwa ni unga, wanatuuzia Watanzania kilo zaidi ya shilingi 3,000. Mahindi wamenunua kwa 1,000. Mwenye akili hapo ni nani? Mkenya, Mtanzania?
Kenya.
Unapeleka matunda kutoka Tanga, machungwa tani na mafuso ya kila siku, mafuso 20, 30 yanakwenda Kenya. Kenya wanachukua matunda, wanatengeneza, wanakamua juisi, wanaweka kwenye chupa na kwenye vipaketi, wanatia kwenye malori, wanawarudishia Watanzania. Yale aliyetuloga sijui ni nani. Kwa hiyo matunda yakienda Kenya wanapata ajira vijana wa Kikenya. Alafu wanapaki kwenye chupa machungwa yetu, wanaturudishia juisi, na serikali yetu inaangalia. Tuna mijitu ni mijinga, sijui imetoka wapi mijitu hii, sijui mnanielewa.
Tuko pamoja, unajua tuko pamoja.
Unakwenda Kenya,
Tuko pamoja.
unakwenda Kenya, unawaona wananchi wanajielewa. Hapa ni woga tu. Mwisho nikawaambia, jamani, kwa hayo mnayozungumza yote tufanyeje? Unajua niliambia nini? Tuhamishieni Kenya. Ukishaona raia wanafika hatua wanatamani nchi ya jirani, jua mmekwisha. Nikawauliza, jamani, sikute ni watu wawili mnasema, hebu wote wanaotamani wahamishiwe Kenya waonyeshe vidole juu. Uwanja wote, watoto, wanawake, wazee wakasema sisi tuko radhi tuhamishiwe Kenya. Nchi yenu ikifika mahali hapo, hiyo sio nchi tena. Nikawaambia wananchi wa Namanga, hiyo ndio tofauti ya uongozi, ya utawala, ya serikali. Serikali inayojitambua, inayotambua misingi ya uchumi ya kuwasaidia wananchi wake, haiwezi ikaachia wananchi wake wakataabika. Inafanya kazi na wananchi kuwanyanyua kiuchumi. Kenya mzee, ukiweka kodi ya kipumbavu, bunge likapitisha kodi ya kipuzipuzi kama ambavyo Watanzania wanafanya, Wakenya wanaingia barabarani, hawasubiri Chadema. Yaani sasa hivi Kenya wana maandamano kwa sababu juzi bunge lao lilipitisha sheria za kipumbavu pumbavu za kuumiza wananchi, gharama ya maisha inapanda. Wakenya hakukubali bwana.
Watoto wadogo wa sekondari, wa shule za msingi, wa vyuo vikuu, vijana wasio na kazi wakaingia barabarani. Wakaanza kuingia barabarani Nairobi. Wakafikiri utani, wanawasiliana kwa WhatsApp. Huku Tanzania vijana wakiwasiliana kwa WhatsApp wanabadilishana picha za Zuchu, za Diamond, mambo ya mapenzi mapenzi. Vijana wenzenu wa Kenya wanabadilishana hoja za kiakili za kulinda ustawi wa Kenya. Hapa ni mapenzi mapenzi tu, Diamond Diamond. Wasanii wa Kenya wakajiunga na vijana wale, wakaanza kwenye social media, TikTok, WhatsApp, sijui wapi, Twitter. Nchi nzima imelipuka. Mombasa wakatoka, Kisumu wakatoka, Nakuru wakatoka, Eldoret nyumbani kwa waziri, kwa Rais Ruto wakatoka. Wakasema sio siasa, ni maisha yetu. Serikali iliamua mambo machache. La kwanza, ilianzisha kodi ya mafuta ya kupikia. Pili, wakaongeza kodi kwenye mkate, kwenye miamala ya simu, kitu ambacho Tanzania mnatozwa kila siku na mjui. Nne, wakaanzisha kodi ya magari. Kama una gari kila mwaka unalipia kodi ya shilingi 2.5%. Wakenya wakasema ujinga huu. Watoto wala sio vyama vya siasa kama Chadema, watoto wakaingia barabarani wakasema hatukubaliani na serikali kwenye hili. Wameandamana nchi nzima, hawaibi duka la mtu, hawaibi nguo ya mtu wala televisheni ya mtu kwenye duka, ila wakikuta mahali kuna chakula, hapo mtaelewana. Wanataka chakula na maji. Jana Rais Ruto ametangazia taifa la Kenya kwamba kodi zote za kinyanyaso ambazo walikuwa bunge lake limepitisha wamezisimamisha. Wanataka kuzungumza na vijana namna bora ya kuendesha nchi yao. Hii ndio demokrasia iliyopevuka, na ndiyo tunatamani tuwaone vijana wa Tarangire, tuwaone vijana wa Minjingu, vijana wenye jeuri ya kusimama na kutetea nchi yao, ya kutetea malaika za Mungu hawa.
Amen.
Unakwenda Namanga, watoto wetu wote wanasoma Kenya, hakuna mmoja anatoka Kenya kusoma Tanzania. Maana yake ni nini? Maana yake mfumo wetu wa elimu umefitinika. Wakenya wanaona kwenda kusoma Tanzania ni kujifundisha ujinga. Kwa sababu ndugu zangu wa Minjingu, leo kila mtu mwenye nafasi ya kiuchumi hapeleki mtoto kwenye shule ya kata, wanapeleka watoto kwenye shule za private, wanaopanda magari ya rangi za njano. Hamjaona nyie
Yapo hapa hapa, yapo.
hapo Minjingu? Hapo watu wote wenye uwezo, tunajenga tabaka la Watanzania ambao wenye uwezo wanasoma vizuri, wale makapuku kama MBOWE wanasoma na watoto wetu wa shule za kata.
Yapo.
Hili hapana. Kwa nini hamuoni mambo haya ndugu zangu? Nyie mnakumbatia CCM. Matatizo ya nchi hii yanaanzia na watawala Chama cha Mapinduzi. Na ukimkuta mwana CCM yuko Minjingu hapa, muoneeni huruma tu, tena ikiwezekana mfunge, mfanyie sala na toba, huyu amrudie Mungu wake. Anawatesa wenzake bila kujua, anatumika kama wakala.
Amen.
Watanzania tukiungana tukashikana mkono bila kujali historia za vyama vyetu, tukakataa uonevu wanaofanyiwa wananchi, nchi itabadilika.
Huyu ndio MBOWE bwana.
Mimi MBOWE nimemaliza.